Kwa nini wanawake tunashindwa? Hapo ndio kwenye tatizo. Unazaliwa ukiwa mtoto, unafundishwa kufagia, unafagia, unadeki, unafua, unafanya kila kitu. Hatimaye unakuwa binti, binti unakuwa mtu mzima, na ukiwa mtu mzima Mungu akikujalia unaolewa, na ukiolewa ukijaliwa na watoto. Yote haya Mwenyezi Mungu aliyapanga. Lakini tunakwama wapi? Hapo ndio kwenye tatizo. Wanaume wao ni watafutaji, wanahangaika hangaika tu. Wao ndio wakuja pembe, wanahangaika na mambo haya tangu wakiwa wakubwa, lakini wanawake wana majukumu mengi kuliko wanaume. Lakini wametuweza, wametangulia mbele yetu, sisi tumebaki nyuma. Kwa nini? Mimi ninasema tatizo ni nafsi zetu. Mwisho ambalo ni kubwa kuliko lote, wanawake peke yenu hamwezi kwenda bila support ya kina baba.
Watu wanakuoneje, mimi najioneje, na sehemu gani ambayo siwezi kujitambua. Maana kuna sehemu ambayo kila mtu anaishi hauwezi kujitambua, ila mtu mwingine atakwambia wewe uko na tabia hii. Ndio maana hata mtu anapokuambia una tabia ya hasira, usikatae kwamba mimi sina hasira, amekutambua tabia yako ina hasira. Ni kwamba ni kulichukua ile hatua na kuifanyia kazi. Kwa hiyo tunasema kama mwanamke au kama binti, unatakiwa kuishi maono yako. Kwamba ujue kwanza maono ni nini. Maono ni malengo ambayo unajipangia wewe kila wakati. Kwamba kila mtu anapoishi katika dunia, acha yule mtoto mdogo. Mtoto mdogo anapozaliwa anakuwa na maono yake na yeye. Ndio yale maono yake anapoanza kuweka hatua, anaanza kupiga kelele. Si ameshajitambua kwamba hii hatua nimekanyaga sasa hii, atapiga kelele kuweka alert, mama nimesimama. Ndio maana akidondoka mama anasema usipige kelele. Kwa sababu gani ukipiga kelele si atashtuka naye atalia. Kwa hiyo na wewe unapoona maono yako kwamba sasa mimi naanza maono yangu, ni lazima maono yangu yatambulikane na watu. Ni yatatambulikana na watu kwa njia gani? Kwa wewe kuweka malengo katika yale maono yako. Kwa kila mtu anapozaliwa tunasema unapofikisha miaka 18 tayari ni binti ambaye umejitambua. Ni tayari na mama, mwingine ameshakuwa mama. Kwamba mimi sasa hapa tayari nimeshakuwa mama, natakiwa nijitambua, nianze kufanya hatua itakayoweza kujenga maisha yangu. Kuna kitu tunachosema nini? Kuna mtu anakuwa lakini unakuta haamini, hajiamini, haamini na haamini mtu mwingine. Si kipo? Ni kwamba tangia utoto imekuwa nayo. Kwa hiyo tunasema hii miaka 20 na 21 lazima tubadilike, tuanze kutengeneza malengo ya kuaminiana ili tuweze kutimiza malengo yetu. Kwa sababu kidole kimoja hakivunji chawa. Kwamba tuko hapa tuna lengo. Tuko hapa itatolewa mikopo, tutafanyaje kama tuaminiane? Hatuwezi kufika, si ndivyo? Kwa hiyo tuangalie jinsi gani sisi wenyewe tukae, tukatae ile hali inayokuja ndani yako. Kwa sababu nasema kujitambua ni wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako. Mtoto ana miaka 2 unasema, huyu mtoto mbea kama nini? Si yeye, ni mama. Maana ulipokuwa unamnyonyesha mara ziwa umeshatoa, mtoto amalize anabaki. Unaona? Si uongo kweli? Watoto wafanyaje hivyo? Umeshachukua ziwa, mtoto anabaki. Na hiyo tabia sio kwamba inaanza ukubwani jamani. Umbea hauanzi ukubwani, unaanza tangia umezaliwa. Mama yako amekutengeneza vipi? Kwa ile ziwa kunyang'anya tu kila dakika tayari ametengeneza mtoto atakuwa mbea, atakuwa kiruka njia, atakuwa hatulii. Yaani atakuwa na tabia zote ambazo mama unaanza kushangaa, mbona kwetu hatuna? Kwa kama mama jamani, tushajua sisi hatua wengi tulifanya makosa. Uongo kweli? Ndio maana mimi kati nimeenda kusoma, nimemaliza degree yangu, nikaanza kutafakari. Ndio maana wazungu wenzetu akinyonyesha mtoto anaenda private. Uongo jamani? Anaenda private, anatulia kimya. Ananyonyesha mtoto wake mpaka amemaliza, afu ndo anatoka anakuja kuongea na wewe. Au anaendelea na shughuli yake. Nilikuwa sielewi, nikamwambia nao wanajifanya wazungu, lakini kumbe wenzetu walishatangulia kusoma saikolojia kwamba pale anatengeneza utulivu wa mtoto, anatengeneza mtoto awe mwaminifu, mtoto atulie hata mezani. Uje kuona anaandaa chakula mtoto mara atashika hiki, atafanya hivi, kwa sababu mama kumtengeneza utulivu tangia mtoto ananyonya.
Kwa majina naitwa Joseph Yohana Kilimile, ni mkurugenzi wa shirika la Voice of Women Organization Tanzania. Tupo hapa leo kwenye tukio maalum kabisa la kina mama na mabinti, na lengo la tukio hili tuliloliandaa kwa siku ya leo ni kuhakikisha na kumwambia mwanamke, kumuelimisha aishi maono yake. Ndio maana tunasema mwanamke ishi maono yako.
Tunajua wakina mama wapo wengi, mabinti wapo wengi, ndo mama zetu. Tunafahamu bila baba hawezi kuitwa kina mama, lakini lazima tuwaelekeze kwa sababu ndio upande wetu wa kushoto waweze kuishi maono yao. Tunajua changamoto zipo kubwa, wanaume wenyewe siku ya mkoa wamejisahau, wanapenda kulelewa, sio watekelekaji, hawatunzi familia. So bila kuelimisha wanawake waweze kuishi sasa maono yao, waamke, wapambane kulinda tu, wazalishe, si tu kulinda mahusiano yao, lakini kulinda familia na taifa pia kwa ujumla.
Naitwa Baby Madaha, mwanamuziki, mcheza filamu na mwanamitindo. Tuko hapa kwa ajili ya kutoa support kwa wanawake wenzetu, kuwaonesha njia kwa jinsi ambavyo sisi tuliweza kuishi maono yetu mpaka tukafika hapa, kuwatia moyo, kuwainua. So that's why nikawapo hapa, nimeweza kujifunza mambo mengi kutoka kwa wanasaikolojia mbalimbali na mpaka niko na kitabu hiki Nitaishi na Nani. Kwa hiyo tunajifunza a lot of things kama mahusiano, jinsi ya ukuaji, mwanamke anatakiwa afanye vipi katika maamini ndoto zake kufikia. Kubwa zaidi ni kumtegemea Mwenyezi Mungu.
Kwa majina naitwa Jeni Chibanda au Nifa. Nifa natumia kwenye mambo yangu ya sanaa. Leo niko hapa kwenye hii semina ya mwanamke ishi maono yako. Asilimia kubwa nilichojifunza kikubwa kwa mwanamke, unatakiwa kuishi maono yako, kwa sababu wanawake wengi tunashindwa kuishi maono yetu kutokana na kugandamizwa. Inafikia hatua mwanamke anatakiwa kujitambua aweze kuishi maono yake.
Naitwa Mwanaidi Zuberi. Leo nimekuja kwenye semina ya Ishi kwa Maono Yako. Nimejifunza mambo mengi, ujasiriamali, kujituma, kutokukata tamaa. Kwa hiyo kama mimi kama mwanamke nimepata kitu leo.
Kwa jina naitwa Benedicta Kamugisha. Katika semina hii ya mwanamke ishi maono yako, nimejifunza mambo mengi sana ambayo mimi pia na maono yangu kama mimi mwanamke.
Tumechagua event hii kwa sababu tumeona kwamba mwanamke akiwa na ndoto zake, akiwa na mipango ya kufanikisha ndoto zake, pia inabidi muonekano wake wa nje uwe ni presentable katika jamii.
Charity Isaac ni mkurugenzi wa ZBN Entertainment. Tuliandaa semina ambayo imejumuisha wanawake na ikiwa na ujumbe unaosema mwanamke ishi maono yako. Nimeandaa semina hii kwa ajili ya wanawake kwa sababu wanawake ndo wanaobeba taifa, wanawake ndo wanaobeba familia na mwanamke ndo kama ameibeba kila kitu. Kwa hiyo mimi kama mwanamke, kama binti, nimeguswa nikaona ni vema nianze kwa wanawake kwa sababu ninajua wanawake ni mabalozi wazuri ambao pia wanaweza kukomboa familia zao. Nikizungumzia familia ni pamoja na baba na watoto.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @Lina Feeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.